So not everything is really the province of the. These are government national they are here. So
But one day niliamua tu kuketisha familia yote chini, nikawaelezea. Nikawaambia mimi mtoto wangu kweli mmesema ni shoga na ni ukweli, si urongo, lakini si mimi nimemuumba. Nilimkuta akiwa hivyo na nimemkubali jinsi alivyo. Na nyote hapa mko na familia na Mungu atawajalia siku moja mtapata watoto. Na wale ambao wako na watoto, maybe hata kuna wengine hapa saizi wako katika hiyo hali lakini bado hawawezi kujielewa. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa vile mtoto wangu amefanya nini, amejieleza. Haikuwa rahisi, but after haikuwa muda mrefu sana, kidogo kidogo kwa familia walianza kukubali jinsi alivyo. Wakamkubali jinsi alivyo, hiyo mambo ya kuandika mashoga manini zote zikaisha. Lakini mpaka sasa kuna wale bado hawajaelewa mpaka saizi. Neighbors nini inakuwa ni ngumu kwao. Sasa huwa wanashangaa huyu mama alikubaliaje mtoto wake awe vile alivyo. Unajua sasa katika community unaambiwa kuwa pengine hata wewe ndio unamfunzia. Kama hivi sasa tunavyoongea tunaambiwa ni kuwa tunalipwa. Hawa wanalipwa, huyu ndio msichana wangu analipwa aweze kuwa katika hiyo hali. So kuconvince si rahisi, but bado huwa sijachoka, ninaendelea tu kuwa convince. Alafu vile mimi ni mtu pia wa kanisa, nimejitolea kabisa, si rahisi, tunahubiriwa mpaka kanisani saa yote. Kwa nini tunakubali kuweka watoto kama hawa? Sasa unashindwa mtoto wako utamtupa vipi? Na ni wako, na hajajiumba, na hakupenda awe jinsi alivyo. Kwa hivyo si rahisi sana pia kwa community. Because hata watoto wengine wako, ma neighbors unaona vile wako, unaona vile watoto wanakuwa handled. So watoto wengi ambao wamekuwa na yeye katika hiyo hali wanapitia mikononi mwangu. Wanaona mimi tu ndo wanaweza wakanieleza, wengine nyumbani wanafukuzwa, wanakimbilia kwangu, but ninawakaribisha, ninawatia moyo. I thank God, one of them saizi hata familia iko naye vizuri, ingawaje bado hawajamkubali jinsi alivyo. But saizi ile kelele kelele imepungua. I really thank God for that. Because nimejaribu sana vile naweza hata kuongelesha hao wazazi ambao nawafahamu kidogo. Yes, unakuwa kabisa, unakuwa discriminated, unaonekana wewe hata hauna maana. Si wewe ni mama wa mashoga, unalea mashoga na mashoga hawatakikani. Kweli ama urongo? Hawatakikani kabisa, especially huku kwetu Kenya. So unaonekana wewe hata hauna maana, but through convincing kidogo imeanza kurudi chini. But of late kila mtu ameona vile kumekuwa kwa media kila mahali kuhusu LGBTIQ. So imeanza tena kuwa mbaya. But sijarudi chini, sijamkataa mtoto wangu, sijawahi kuongea neno baya kuhusu LGBTIQ. Wapi unapiga simu, yuko salama, unamwambia Mungu asante.
Nikamwambia hata nitakusaidia, lakini bado nitakuwa tu hivi. If I have ever been violated, yes, I'm a rape victim, correctional rape to be precise. Correctional rape is when someone rapes you to, for example, some people assume I am pretending to be a man, so they rape me to remind me that I am a woman. Yes, that was back in 2010.
Sometimes coming out of it becomes a problem. It becomes a real problem. And that's why in schools, where it is, people don't want to talk about it. People are afraid. Communities are afraid. Churches are afraid to talk about it. They just say, no, we don't want this thing. But what steps are you taking to do? That is where the problem is. And that is where I, as a psychologist, I, as a counselor, I, as a therapist, I, as a priest and a spiritual counselor and therapist, I have given out myself for many years to try to help people either out of it or to come to terms with it, or for those who are gays and lesbian to be aware of the environment that they are in so that they don't endanger themselves, or even try to lure young people or other people into homosexuality. We know poverty. I've said poverty has actually contributed a lot to the issue of homosexuality. And that's why sometimes we fail to understand how to address these issues on one-on-one basis. Care provider, my work is to see that I help people so that there is no diseases that are spread secretly. Like HIV AIDS, why is it not going out? Because gays are not yet being involved in the study.
Kenyan originated. And I can say for sure it's not Kenyan originated. He has been having meetings with the Family Watch International, which I know, and he has also been participating in other forums that I know of that are not necessarily Kenyan. Look at the context of family in Kenya. What is family in Kenya? Family in Kenya does not consist of mother, father, and child.
Yangu ni kuserve humanity despite whatever status, kuserve humanity. Lakini saa ingine utaona ikiwa LGBT ameingia kwa ofisi yako, utaona watu wakisema, "Mbona huyu ameingia? Kwani anaenda kuambia chief nini?" Unaona? So unakuwa sisi kama machief tunakuwa na challenge ya kuconvince the society kwamba hawa ni binadamu and they need space. Sisi kama serikali we are not promoting, lakini we are looking for their space, sababu wako and they need all the services, ikiwa ni hospitali, ikiwa ni kitambulisho, ikiwa ni kwenda shule. Na mimi kama chief ninajua they have a lot of potential. Tunaweza pata madaktari kwao, tunaweza pata walimu kwao, tunaweza pata any skill, because not that kuna any disability ambayo wako nayo. Kwa hivyo sisi kama serikali na kwa area yangu, that is what I advocate, wapewe space so that they breathe so that they can now tap their potential.
Bado wewe? Haya, weka.